Habari kubwa hivi sasa ni kufuatia ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Guinea na kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 huko nchini Morocco. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wa Instagram ametumia wasaa wake kuwapongeza wachezaji lakini pia benchi la ufundi na Watanzania wote kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na vijana wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ushindi huo na kufuzu katika michuano ya AFCON 2025. Nitakusomea kile ambacho amekiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika, tukiwa katika majonzi na kazi ikiendelea katika kuwatafuta ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai kufuatia kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo, ninawapongeza vijana wetu wa Taifa Stars kwa ushindi na kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025. Mmeandika historia kwa taifa letu ikiwa ni mara yetu ya nne kufikia mafanikio haya makubwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 40. Hongera kwa kazi nzuri nyote tuliowapa dhamana kusimama na vijana wetu kukamilisha jukumu hili katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, benchi la ufundi na Watanzania wote kwa kuendelea kuipenda, kuithamini na kuipa hamasa timu ya taifa. Baada ya ushindi huu, sasa tujumuike katika maandalizi mazuri zaidi ya mashindano yajayo. Huu ni ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwa benchi la ufundi, wachezaji, wadau wa soka, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na wadau mbalimbali na wananchi wote wa Tanzania kufuatia ushindi mnono ambao wameibuka nao vijana wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars jioni ya hii leo. Ukija kwenye upande wa comments, naiona pia comment ya naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Yeye ameandika asante sana mama. Nikiwa pili, mkuu wa wilaya ya Kibaha, yeye amekuja ameweka emojis, ameweka emoji ya power lakini pia bendera ya taifa Tanzania. Mwingine huyu hapa ameandika mama, mchezaji wa Yanga anatoa assist, mchezaji wa Yanga wa zamani anafunga, alafu anafungwa golikipa wa Simba. Huyu jamaa mwingine amekuja kuandika hivyo. Mwingine ameandika mama, Msuva akirudi mpe ukuu wa mkoa. Huyu ni mdau mwingine ambaye anaonekana kufurahishwa na kiwango kizuri cha Simon Happygod Msuva, mfungaji pekee wa bao la ushindi siku ya leo, ikiwa ni assist kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas, mpira ambao ulitoka kwa Faisal Salum Feitoto Failasufi na kuingia kambani kwa goli la kichwa la Simon Msuva. Mwingine ameandika ikikupendeza Nifa samehewe ili tusherehekee pamoja. Mwingine ameandika mama, ukirudi huko sasa nataka nije nikutembelee Ikulu. Huyu ni mdau mwingine. Mwingine ameandika mama, kwenye ile milioni 700 Yanga wachukue milioni 500, maana ndo naona wanajituma. Ole wako we Kolo uguse komenti yangu. Huyu ni mshabiki mwingine wa Dar es Salaam Young Africans akifurahishwa na wachezaji wale ambao wanashiriki katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutokea katika klabu yake ya wananchi ya Yanga. Mwingine ameandika asante mama, sema na mimi ninahitaji cherehani, mkeka wangu umechanika. Huyu ni mdau mwingine. Message ni nyingi, comment ni nyingi kweli kufuatia ujumbe huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia ushindi wa Taifa Stars wa bao 1-0 jioni ya leo na kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco. Maoni yako ni nini kufuatia ujumbe huu wa Mheshimiwa Rais? Tuone hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media.